Bwana asifiwe mpendwa, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo unanitazama, unanisikiza. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Nakaribisha tena katika muda wakati huu ambao Mungu ameweza kutuandalia kiamsha kinywa, maana huku ni asubuhi, saa 10 za asubuhi. Tunaelekea karibu, salia dakika 2 saa 11. Sijui kwako ni saa ngapi, bali bariki, pokea baraka za Mungu, share kwa katika baraka za hii za asubuhi mapema hivi na muda wote ambao mahali popote ulipo utasikiza. Kwa hivyo acha tuombee kipindi hiki na kukiwekea ulinzi wa damu Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako kati nikikushukuru nikisema asante kwa ukuu wako Yesu, kwa uaminifu na ushindi ambao Mungu wangu umetupa Jehova. Tazama, ninakuja mbele zako nikikabidhi kipindi hiki mikononi mwako pamoja na yule ambaye ananitazama, nikiomba ulinzi wa damu yako Yesu Kristo Nazareti. Baba, ukalinde ukatawale Bwana, Roho Mtakatifu akatawale, na ninakuja kinyume na kila mamlaka zote za giza nikizifunga na kuzishusha kuzimu zitakazokuja kinyume na zitakazokuja kinyume Mungu wangu Jehova na mahubiri haya Jehova Mungu wangu Jehova na masomo haya Jehova, katika jina la Yesu Kristo Jehova, zitakazozuia Baba Mungu wangu na kuleta confusion inakemea katika jina la Yesu zikapate kushinda. Nikiombea pia yule ambaye anaenda kureceive information hii Bwana Mungu wangu, ujumbe huu Bwana, naomba Mungu wangu Jehova, Roho Mtakatifu akamwandae sawa na mapenzi, ili akapokea neno hili likapate kuzaa matunda Bwana, nikiomba tu ulinzi wa damu yako Yesu, nami Jehova ambaye unanitumia kama chombo, naomba Roho Mtakatifu atawale fahamu na mawazo Baba, na niongoze kwa kila jambo nitakalolinena, nikanene sawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Yesu na asante Bwana Mungu, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen, amen. Amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki. Shalom, shalom. Ninasoma kidogo, so sometimes kuna challenges nitakuwa nina face hapa, but ninaomba tu mvumilie. Kwa hivyo ninashukuru, ninasema asante kwa ajili ya neno hili, na Mungu ametuandalia neno hapa ambalo tunaenda kusoma katika kitabu cha Ibrania. Waibrania 10:10 39 inasema kwamba lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea. Wasitao na kupotea ni watu wa aina gani? Wasitao na kupotea ni watu ambao wamekataa injili ya uamsho ya nyakati za mwisho hii. Injili inayowaonya juu ya maovu na dhambi zao. Juu injili inayowaonya watoke kwenye uzinzi, watoke kwenye maisha, kama ni mlevi atoke kwenye ulevi, uchawi, uganga, nguvu za giza, kuweza wamepotelea kwa waganga, wamepotelea kwa mizimu, yaani wameamini kwa uganga, wameamini kwa mizimu, wameamini kwa injili za mafanikio, za mafanikio na baraka. Hao ndio watu ambao unasikia kwamba wako miongoni, ni watu ambao walio miongoni mwa wasitao na waliopotea. Wamepotea kwa mambo za dunia hii, kwa mitego ambazo shetani ametega hapa duniani, ikiwemo ni injili ya mabadiliko. Watu wengi wamepotea chini ya madhabahu na utawala wa madhabahu za giza, madhabahu za manabii wa uongo, madhabahu za manabii na mitume wa uongo. Wamepotea kwa maji, wamepotea kwa chumvi za upako, kwa mambo za upako, mahubiri ya nini, mahubiri ya mafanikio na baraka. Wamepotea, ambayo inawaandaa kwa ajili ya kuzimu. Unaona, kwa ajili ya kusaga meno. Wale ni watu ambao wanasema kwamba wasitao na wamepotea. Watu bado, kama ni mwanamke bado unatembea kwenye kuvaa mapodozi, unajipodoa, unavaa hereni, unavaa mabangili, unavaa kila mapambo yote, bado umetawaliwa na roho ya Yezebeli juu ya kwamba wewe ni mtu unaosita na umepotea. Na licha ya kwamba unasikia bado unaonywa mara kwa mara, unaambiwa ni dhambi, lakini unatembea katika kupuuza, unatembea katika kupuuza na kiasi ya kwamba umesita kusikia onyo la Bwana, na katika hiyo hali umepotea. Lakini habari njema ni kwamba Biblia inasema kwamba sisi hatumo miongoni mwao, bali sisi tumo miongoni mwa walio na imani ya kutuokoa roho zetu katika roho zetu. Sisi tuko katika imani ya mafundisho ya uamsho wa nyakati za mwisho, ya imani ya mahubiri ya toba, toba ya kweli, mafundisho ya toba.
Imani ya uamsho, Biblia ambayo nini, mahubiri ya uamsho wa mwisho, pale ambapo tunaelekezwa na kuandaliwa kwa ajili ya kuja kwake Yesu, ya kuandaa roho zetu kwa ajili ya maisha ya umilele. Pale ambapo tunaambiwa kwamba usitende, hii ni dhambi, hii ni dhambi, na tujasita, bali tumekuwa wepesi wa kukubali na kuzitubu na kusafisha maisha yetu na kujitakasa usiku na mchana. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unasikia sauti ya watumishi wa Mungu wametumwa kwako na injili ya uamsho, wewe ni mtu ambaye unafuatilia injili ya uamsho, uko chini ya madhabahu ambazo zimetawaliwa na injili ya uamsho nyakati hizi, nyakati ya mwisho, pale ambapo wanakukana, wanakuonyesha dhambi zako ni hii, wanakuonyesha hii ni dhambi zako, haya ni makosa, hii ni dhambi, haya hayafai na yastahili machoni pako na yapendezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Then ujue kwamba wewe ni miongoni mwa wale watu walio na imani ya kutuokoa, ya kuokoa roho yako, ya kuokoa roho yako. Yaani kuokoa roho yako kutoka wapi? Kutoka kwa moto wa jehanamu ama wa kuzimu na kukupa maisha ya umilele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wewe ambao unanisikiza, yawezekana kwamba hujakubali hii habari ya uamsho ya mwisho hii, haujakubali kuishi maisha kulingana na mapenzi ya Mungu kwa kuziungama na kuzitubu dhambi zako. Ni vyema ufanye hivi sasa, ibiposa ukaweze kuhesabika kwa wale miongoni mwa walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Maana hii toba, hii maisha hii ya uamsho, hii maisha ya toba hii ni kwa imani tu. Kwa sababu unajua kuna wengine hata mpaka saizi hawajaamini kuna kuzimu na kuna mbingu. Hatujaenda huko, lakini sisi tumeamini, maana neno la Mungu limetuambia na neno la Mungu ni kweli. Pia manabii wametumwa, wengine wametuambia na tunaamini. Sasa imani yetu ndio itakayotupa ile itapatia nini? Itakayotuokoa. Kwa sababu tumeamini ya kwamba Mungu amefanya ni Mungu anapotuonya, tunaamini ya kwamba Mungu atafanya nini? Yesu atafanya nini? Atatuokoa. Lakini wewe ambaye umeshinda kwa kiburi, umeacha kiburi kimekutawala, umeacha ujeuri umekutawala, umekuwa ni mtu mbishi, umekuwa ni mtu usiyekubali, unasema ya kwamba hizo ni habari zenyu, oh, Biblia hiyo ni wakati wa mwisho. Yaani una mambo mengi unaongea, lakini utapata ya kwamba katika hiyo hali umepotea. Umeona kwamba mganga ndio suluhisho kwenye maisha yako. Umeona wachawi, umeona kwamba mikato ndio suluhisho kwenye maisha yako. Unaona kwamba afadhali uende upatiwe chumvi na maji ya upako. Afadhali kwanza ukaambia kwamba pokea, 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 na manabii wa uongo wakikuwekea mikono, hapo ndipo watu wamepokea. Na ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, unahitaji Mungu saizi, na kumuhitaji Mungu ni kupokea, ni kuipokea hii habari ama kupokea mahubiri hii ya uamsho wa siku ya mwisho. Habari inaitwa ni habari njema ya kukutoa kwenye maangamizo, ya kuiokoa roho yako kuzimu na moto wa jehanamu na kukuandaa kwa ajili ya umilele. Usiwe na kiburi, kuwa mwepesi wa kubadilika, usiwe mtu wa kusita. Ziache njia zako, acha maovu yako, ocha dhambi zako. Mimi sijui ni dhambi za aina gani ambazo za kushika. Manake dhambi unajua sio kwamba hatuzijui. Unajua wale watu ambao bado wako kwenye, sio kwamba wamepotea mzijui dhambi zenu. Mnajua, lakini sasa shida ni moja, mmekuwa watu wa mioyo migumu, na ndio maana Biblia inasema kwamba wanaosita na kupotea. Dada yangu, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, kaka, ndugu, usisite, bali kuwa mwaminifu, kuwa mwepesi wa kukubali. Maana Biblia inasema kwamba anayeziungama dhambi zake atapata rehema. Mungu ako tayari kukuosha. Mimi sijui ni za aina dhambi gani ambazo zimekufanya umepotea. Tubu. Yesu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Tubu. Kama wewe ni mwanamke bado umetawaliwa na maroho za Yezebeli, ni wakati sasa utubu. You are just beautiful the way you are. You are just beautiful. Hatustahili kurekebisha kazi ya Mungu. Unaona kwamba Mungu hakufanya kazi yake vizuri, wacha nifanye nini? Nibadilishe kazi yangu. Mbona tumkosoe Mungu? Biblia inasema kwamba baada ya kumuumba mwanadamu, na tena Biblia inasema kwamba kuna jambo ambalo Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alisema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu alikuumba kwa mfano wake. Kama ni wewe binti, kama wewe ni mwanamke, Mungu alikuumba kwa mfano wake.
Kama wewe ni mwanaume, Mungu alikuumba kwa mfano wako. Kwa hivyo unapobadilisha kazi yako, kazi ya Mungu, maumbile ya Mungu, yani vile alivyokuumba, unaona ya kwamba unaanza kusema kwamba, yani unajiona kwamba niko ugly, sikai vizuri, kumaanisha kwamba unajua pia naye una reflect ya kwamba Mungu, God is not beautiful, yani pia Mungu sio mzuri, yani Mungu pia naye si sawa, kwa sababu Biblia inasema tuliumbwa kwa mfano wake. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo wakati unaenda kuona kwamba unakosoa kazi ya Mungu, hajakuumba vizuri, unamrekebisha Mungu, unadharau kazi maumbile yako, umeshadharau pia Mungu jinsi anavyokaa. Umemdharau pia Mungu, maanake alikuumba kwa mfano wako, wa mfano wake. Kwa hivyo unaona kwamba mfano wa Mungu, wewe hutaki kufanana na Mungu. Yaani tuseme tu in overall, hutaki kufanana na Mungu. Bali unataka kufanana na baba yako wa uongo ambaye amekuletea vipodozi kupitia binti yake Yezebeli, ili ukafanane na baba wako uongo Shetani. Unataka kumfananisha naye. Hasa unatoka katika ile hali ambayo Mungu alikupa. Alikuumba kwa mfano wake. Hutaki kumfanana na Mungu wako. Unamkana hata jinsi alivyokuumba, unataka kufanana na nani? Na Shetani. Kwa hivyo mpendwa, tusirekebishe kazi ya Mungu wanawake. Jinsi Mungu alituumba, mapambo Mungu hayataki, vipodozi Mungu hataki. Mungu anakutaka jinsi vile alivyofanya nini, kumba jinsi ulivyotoka kwa tumbo ya mamako, na wakati unapotoka tumbo ya mamake mwenyewe, kwa sababu sura uliyokuwa nao utotoni sio hivyo. Mungu aliiweka, alimodify mpaka umefika huo uzima na mkiwa mtu mzima, na nataka tukue jinsi hivyo. Tusibadilishwe hizi maroho za kupoteza ambazo zimekuja za mwisho, ndio zinasema maroho za Yezebeli zimekuja huku mwisho kutupotosha. Unaona? Kutupotosha ili tupotee na kutoka kwa mapenzi ya Mungu na kumkufuru Mungu. Tusirekebishe kazi ya Bwana. Tusirekebishe kazi ya Mungu. Alituumba kwa mfano wake, wacha tuwe ni mfano wa Mungu, tufanane na Mungu. Na tunapofanana na Mungu, tujaribu kufanana na Mungu kwa matendo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba na muweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu. Kwa hivyo wacheni tujaribu sana. Unajua wakati mwingine inakuwa ni ngumu, sio kwamba mimi ninayesema kwamba mimi ni mtakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu ama ninayefaa, hapana. Nimepungukiwa pia na neno la Mungu na utukufu wa Mungu, lakini Mungu anapenda mtu anapozitambua dhambi zake na kuziungama. Na ndio maana amesema kwamba heri anayeziungama dhambi zake na kuziacha atapata rehema, na asiyeziungama dhambi zake hatapata nini? Hatapata kuendelea. Na tena ni katika kitabu cha John chapter 1 verse 8 verse 9 inasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki atatusamehe na hata kutuondolea maovu yetu. Na tukirudi katika kitabu cha Second Chronicles chapter inakuanga ni chapter what? Chapter 2 verse 14 ama inakuanga ngapi hapo? Nimesahau, inasema kwamba ikiwa watu wangu niliowaita watajinyenyekeza na kutafuta uso wangu na kisha waachane na maovu yao, nitafanya nini? Nitawasikia kule mbinguni, nitawafanya nini? Nitawasamehe na hata kuwaponya. Kwa hivyo Mungu ako tayari kukupokea. Yesu ako tayari kukupokea, na damu yake Yesu iko tayari kukusafisha na kukutoa miongoni mwa wale wanaosita na kupotea, ili ukapate kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa na imani ya kuokoa roho zao. Wewe ambaye bado unatembea katika mahubiri ya mafanikio, bado unatembelea waganga, bado unatamia miguu, bado unaenda kutafuta, unaenda kutembelea wapiga ramli, bado unatembelea wale waganga na wachawi, yani unaenda kutafuta zile the dead spirit, kuconsole the dead spirit. Inakukaribisha. Mungu anakukaribisha kupitia neno hili ili ukahesabike kuwa miongoni mwa wale walio na imani ya kuwatoa katika roho kwa kusikiza hii habari ya mwisho ya uamsho. Gutuka, ondoka kwa hiyo madhabahu ya giza ulioko, kwa nabii wa uongo. Usidanganyike na miujiza na upako. Wanaokuuzia wamekufilisisha. Kwa sababu hata Mungu alisema wapeane bure na wapeane. Maana hata ukifuata tu ukianza kusoma Biblia vizuri, utaratibu walio nao sio utaratibu waliokuwekwa na Yesu na hata watumishi wale ma apostles wako kinyume na neno la Mungu sana. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, soma Biblia, ikakutoe kwenye maangamizo, ikakutoe kwenye giza, ikakutoe katika hizo maroho zinazosita, utoke miongoni mwa wale wanaosita na kupotea. Maana Biblia ni taa ya miguu, ni taa ya miguu yako na ni nuru katika njia zako.
Ukitembea katika neno la Mungu, pale utakuwa na njia, utaona utaingia kwenye madhabahu, kwa makanisa ya uongo, au utaambatana na manabii wa uongo. Toka huko. Karibu sana ukawe na ile imani, kuwa na imani ya uamusho, kuwa na imani kwa kufuatilia mahubiri ya uamsho, mahubiri yanayokukosoa. Nenda mahali, fuatana na mhubiri atakaye kukosoa, asikubembeleze na dhambi zako, anayekuonyesha kwamba unapoenda kumwambia nimeomba sana mtumishi, lakini mimi sijui ni kwa nini milango zangu, atakwambia iangalie maisha yako kwanza. Maana Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu, na mnaenda kunaambia oh, utapokea gari, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea kutoka wapi? Na Biblia inasema kwamba sio kwamba siwasikii, bali dhambi zenu zimefunika uso wangu. Sasa dhambi zikishafunika uso wa Mungu, Mungu atakuona aje ndakupatia hilo gari, akupatie hiyo ni shamba, akupatie hiyo mafanikio, akupatie hizo baraka. Dhambi zako zimefunika uso wa Mungu, zimefunga mlango kwako. Sasa huyo nabii anakukataza, anakudanganya, huyo pasta anakudanganya, huyo mhubiri anakuambia, tafuta mhubiri atakaye kuelekeza katika utaratibu wa toba ya kweli na mafundisho yatakayo kufungua na kukuonyesha dhambi zako. Katika hiyo hali utakuwa umehesabia miongoni wa walio katika imani ya kuokoa roho zao na kukupa maisha ya milele. Huu sio wakati wa kupambana na mafanikio. Na ngoja nikwambie jambo moja. Mtoto wa Mungu, ulizaliwa na baraka zako. Nabii wa uongo asikwambie kwamba ndiye ana ufunguo wa baraka zako. Hapana. Ni Mungu aliye na ufunguo. Na Biblia inasema kwamba tukilisoma neno lake na kuliweka matendo, na pale ndipo baraka zetu tutazipata. Baraka za Mungu ziko kwenye neno la Mungu. Na neno la Mungu usilisome kama riwaya, bali neno la Mungu ulisome na uliweke kwa matendo, maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Ukilisoma, ukiliweka kwa matendo, na ndio neno la Mungu litabadilisha maisha yako. Na hapo ndipo litakubariki. Hapo sio maneno na kinywaji, ila chumvi na upako na maji, hiyo mikojo ambayo wanapatia watu, maji ambayo yameoshwa na ya maji ya maiti, watu wanakunywa, wanafanya nini? Hata wengine nimesikia ati wanalishwa mpaka kinyesi. Ovyo. Yesu hakufanya mambo kama hayo. Hiyo ni madhiaki, makufuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Usifate, usipotee, usipotee. Usipotee, mtoto wa Mungu. Rudi kwa Bwana. Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Rejea kwa baba yako, anakupenda. Ziungame tu dhambi zako. Ziungame, na ukirudi kwa Mungu, kuna kila wakati ambapo Mungu ametenga. Kalenda ya mwanadamu ni kalenda tofauti na Mungu. Omba sana. Wewe ambao umeomba lakini hujaona, usikate tamaa. Omba. Maana kupo na wakati wako. Mungu anakuandaa. Kwa hivyo, dada yangu, ndugu zangu, hongera sana kwa wewe ambaye uko miongoni mwa imani, ulio miongoni mwa walio na imani ya kuokoa kutoka katika, kuziokoa roho zao kutoka kwenye maangamizo na kuziandaa kwa ajili ya angamizo katika uzima wa milele kwa kufuata mahubiri hii ya uamsho wa nyakati za mwisho. Hongera sana. Na naomba Mungu azidi kukutia nguvu mimi na wewe. Tuzidi kusimama katika njia hiyo, maana imesemekana kwamba tutaweza kupitia Kristo atakayetutia nguvu na kutuwezesha. Kwa hivyo naomba Mungu azidi kukuwezesha na Roho Mtakatifu azidi kutuongoza katika kutembea na kutenda mapenzi ya Mungu. Na wewe ambao umepokea na sasa ile neno limekufungua, usiwe mgumu. Fungua moyo wako. Karibisha ili neno ndani yako. Limekuja kwa ajili ya kukutoa kwenye maangamizo, kwa ajili ya kukutoa katika wale walio katika miongoni mwa wasitao na wapoteao, likakulete katika nuru, katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu ni nuru, na neno la Mungu tena ni taa. Kwa hivyo wacha likakuangazie, likakulete nuru, ili likakuokoe kutoka kwenye maangamizo, likaokoe roho yako kutoka kwenye maangamizo. Kwa hivyo Bwana awabariki sana wale ambao mumeweza kulipokea neno hili, na naomba tu kitu moja. Nataka niombe tu ombi moja kwako. Ninaomba tu ombi lako kwako. Na hii itakuwa hata sadaka ya manukato mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kushare. Just share, na pia utakumbuka kusubscribe, ndio ninapoweka pale ili ukapate nini? Uwe kila wakati una share, yaani unapata immediately nina post, nina upload, utakuwa unapokea. Kwa hivyo ninakukaribisha tu mtoto wa Mungu, ninakukaribisha ndugu yangu, na naomba tu share, share kwa wingi kwa rafiki zako, ndugu zako. Kuna wale ambao ni wako miongoni mwa wale wasitao na wapoteao.
Ukiwasambazia hii video, ukiwapatia na kushare, wataweza kukuwa converted katika zile roho zilizo miongoni mwa walio na imani ya kuokoa roho za kuokoa katika roho za kupotea na kuweka katika roho za uzima wa milele. Kwa hivyo share, share, share kwa magroup, kwa marafiki zako, ndugu zako na yote yule, na utakuwa kubarikiwa. Ninaomba baraka za Mungu ziwe pamoja nawe, na ninaomba neno hili likafanye nini, likawe la baraka kwako na familia yako. Barikiwa sana, sana, barikiwa sana. Shalom, shalom. Mungu akubariki. In Jesus name, neema Bwana iwe pamoja nawe. Amen.